Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Namna hiyo kiashiria kinaonyesha wazi sasa ni ule wasaa wa kumsikiliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Inaendelea kuwa shwari isipokuwa tu kuna mafanikio ambayo tuliweza kumkamata mtu mmoja ambaye tulikuwa tukimtafuta, alikuwa amehusika na matukio mbalimbali ya ukataji watu mapanga mkoa wa Tabora na maeneo ya Katavi huko na Shinyanga. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2019 kwenye majira kwenye saa 3 usiku tulipata taarifa kwamba kwenye klabu fulani kimoja kinaitwa Uwanja wa Fisi kule kitongoji cha Isungilinde kata ya Sikonge, kuna mtu anaitwa Subira Bandagu Kalemela. Huyu ni msukuma wa miaka 32, mkazi wa Jalula Sikonge. Huyu tulikuwa tukimtafuta kwa tuhuma za mauaji ya kukata watu mapanga, na alikuwa anakodisha na watu kata mapanga. Na huyu mtu historia inaonyesha alishawahi kufungwa gerezani mwaka 2017 baada ya mashahidi kutokufika mahakamani wakiwa wanaogopa visasi. Hivyo tumemkamata mtu anaitwa Saleh Minamila Mahona Msukuma, naye mkulima wa Ng'ombe kata ya Nanga wilaya ya Igunga. Wote hawa tunawashikilia, tunawafuatilia matukio aliyofanya siku za nyuma, kwani walikuwa wakitafuta mara nyingi na walikuwa matukio 2016, 2015, matukio ambayo tunamfuatilia na sasa hivi tunakusanya ushahidi, tunachunguza majalada, tunamfikisha atapelekwa jaji kwa mwendesha mashtaka wa serikali, atafikishwa mahakamani. Labda nilikuwa napenda kuambia wananchi wa Tabora kwamba ile kampeni yetu ya mazingira, mifuko ya plastiki inaendelea pale pale. Sasa hivi tunachokifanya, tunaelimisha wananchi utunzaji wa mazingira, hususan upandaji wa miti pamoja na kukataa hizi karatasi za plastiki. Tunatoa elimu ili watu wabadilike katika kimtazamo na kitabia. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Tabora hatujakamata mtu kwa kosa la kukutwa na karatasi za plastiki. Tunachokifanya ni kuelimisha wananchi ili wabadilishe tabia na waweze kuwa na mtazamo mzuri na kuwa na tabia nzuri na kuelewa kwamba karatasi za plastiki kwa sasa hivi ni marufuku na zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo karatasi za plastiki hapaswi mtu kuwa nazo wala kuzitunza wala kuziuza wala kuzisafirisha.
Kamanda, tunakushukuru, tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.